Lakini naona kuna namna ambavyo Simba waliingia kwenye trap yao kipindi cha kwanza na wenyewe walikuwa wanacheza katikati. Kulikuwa kuna nafasi nyingi sana kwenye wings pembeni. Na fullback yule Noma alikuwa anakimbia, sema midfield za Simba zilikuwa slow kuswitch. Lakini kipindi cha pili naona mwalimu amebadilika kwa sababu Simba wamekuja wanapiga pasi za haraka. Ukipiga pasi za haraka unaua zile defensive line yao, ambacho ilikuwa ni kitu kizuri. Walitengeneza nafasi moja nzuri, bahati mbaya Ateba kufunga. Lakini JKT wamekuwa na game nzuri isipokuwa mwisho nafikiri maamuzi ambayo yakuwa mazuri ya beki wao yamewagharimu Simba wakapata penalty na wakaondoka na point 3.
Tunafahamu wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga lakini pia napenda mpira.
Kipi wa Yanga?
Kwa hiyo mechi nyingi za Simba huwa nakuja kuangalia. Nafikiri sijui kama nina mechi ambayo nimekosa hapa na mechi za Yanga.
Ulitamani pengine kuona matokeo tofauti na haya?
Wangetoka draw ni faida kwa Yanga sababu tunashindana. Yes.
Bana, Manchester yako design kama haikupi furaha sasa hivi.
Manchester sasa hivi tumesolve tatizo la mwalimu lakini hatuna quality player. Kwa hiyo kama mwalimu atapata kununua wachezaji wazuri, unaweza kuona mechi kama 4 ambazo tumecheza hatujazidiwa lakini hatupati matokeo. Mechi ya juzi na Bournemouth tumetengeneza karibu nafasi 8 lakini hatukuwa clinical. Alafu tumetoa magoli marahisi, bado tunafungwa sana set pieces magoli 11. Maamuzi mabaya ya beki alisababisha jamaa akapata penalty tukafunga goli la pili. Mechi ikawa imeshakufa. Tukaenda tukapigwa counter tukafungwa 3. Lakini mwalimu mzuri sema hatuna Man U sasa hivi haina quality player.
Unaiona Manchester ikinyanyuka tena?
Kama atafanya usajili wa quality player inaweza. Yes.
Shukrani.
Poteza sana mipira, lakini sasa hivi ameanza kuwa mtulivu, anafanya kazi vizuri. Maana leo umeona ametokea bench, lakini amekuja kuipa matokeo Simba.
Na ni kama hivi mashabiki wa Simba mlikuwa mnatamani kumuona akiingia uwanjani kutokana na timu kushindwa kutengeneza nafasi.
Binafsi najua mwalimu wetu sisi ana jicho la tatu. Yaani wewe utakavyocheza na yeye ndio atakavyokuja. Ile draft siku zote inachezwa kwa formula. Kwa hiyo kaangalia formula wanaocheza JKT Tanzania muda wote wanapaki basi wanapoteza muda. Wametukumbusha ile Waarabu kutoka Tunisia wale flash. Binafsi akasema nyinyi flash hapa mmepata kadi leader. Sasa hii kadi leader sisi tunaanza kuibutua mapema, hii itakuwa haifanyi kazi. Ile ya kuwekea memory card. Tumeenda tumeibutua. Mfumo ulikuwa ule ule. Na ndio maana tumeenda kuwabutua dakika zile zile za jioni. Sawa, utofauti kwamba ilikuwa mwisho kabisa. Hii kabla mwisho tunaenda tunawaweka, wanaanza kuvamia uwanja. Benchi la ufundi linaingia kabla mechi haijaisha. Umeona wapi? Ni utaratibu wa ajabu. Hawaruhusi kuingia kabla kipenga hakijapigwa. Kwa hiyo wale watakuwa wapigwe umeme, wale benchi la ufundi wote watakuwa wapigwe umeme. Lakini mwamuzi alikuwa mstaarabu, kaenda kumpiga umeme yule yule tu alosababisha lile tuta pale. Lakini wale nao watakuwa wapigwe umeme. Yaani kuonyesha kwamba wao walikubali kwamba hii mechi imeshaisha, tushapata sare. Hao waliokubaliana nao kuna bahasha labda watataka wawape. Sasa wakawatafutie bahasha nyingine. Ile bahasha ishachanika, tushajua kilichokuwa ndani.
Mtandaoni huko wanalalamika, wanasema kwamba haikustahili kuwa penalty ile. Wewe ulivyoitazama ilikuwa penalty Mnandi?
Hao wasiosema haistahili kuwa penalti ni hao waliotengeneza mipango ili mradi Simba atoe sare, wao kesho watoe bahasha zao kule ambayo wale kwenye kampuni moja, ili mradi wakae juu. Pale juu sasa hivi ni pagumu. Wewe mlemavu wa miguu huwezi kupanda gorofani kama hakuna lift, na lile gorofa halina lift. Tulipo sisi unapandaje na miguu una? Wewe unapandaje gorofani wakati lift hamna? Kwa hiyo binafsi waangalie mipango mingine ya kupanda pale. Watafute ngazi wapeleke pale juu, sio kirahisi rahisi. Hawezi kufika pale juu.
Kwa maana hiyo hamtoshuka tena pale.
Hatuwezi kushuka kirahisi rahisi. Kwa hiyo wenyewe walishakubali mechi imeshaisha. Dakika 90 zile pale zinaongezwa dakika 6, wanasema shughuli imeisha, Simba hawezi kupata matokeo. Simba ndo adui wa Tanzania. Yaani kashaamua kufanya makubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo naamini shughuli ndo kwanza imeanza na bado itaendelea. Hao wanaojifanya hao vyamba mkumbe ndugu zao wanawalealea hapa. Huu uwanja sasa tutawaachia muda wowote, watalia hapa. Watatafuta hela sehemu nyingine kwa kupata wapi? Hela iko Simba Sports. Yaani hakuna hela sehemu nyingine zaidi ya Simba. Sasa wewe sasa unaanza hao hao ambao unakula vizuri, unakula nyama muda wote, unakula biliani muda wote, unaanza kuwachefua. Sisi tukiondoka hapa watakuwa wanashindia miogo, wanalalia uji hapa. Tukiondoka hapa KMC watashindia miogo na watalalia uji. Kwa hiyo binafsi sijajua hiyo timu yao wataiendesha vipi, kwa sababu timu sasa hivi inaendeshwa kupitia Simba Sports. Tunatoa hela nyingi sana mpaka sasa. Michezo yote tuliocheza hapa tumetoa hela nyingi sana. Timu yao sasa hivi wanakula bata muda wote kwa sababu ya Simba. Sasa tuwaachie hao Bule FC kule wameshindwa kupanga, wamerudi nyumbani. Hao watawapa nini? Zaidi ya unafiki tu. Wanawapa maneno ya ajabu ajabu na wao wanakubali, wanakuja kutuharibia mechi. Lakini sisi tumekaza, tumeshinda, ndio maana ubaya ubwela. Kwa hiyo tunawaomba kama watataka kuendelea na hawa, hawataki kutusikiliza sisi tunalipa hela. Sisi tuwaambie kabisa nyumba yetu iko mifukoni mwetu. Sawa? Wote tungekuwa kwamba tuna majumba, nani angepanga? Ukimwona mtu anapanga maana yake pesa anayo mfukoni. Ukimwona mtu apange hana pesa, ndo anakaa kwenye kibanda cha free boat. Sisi tukae free boat. Hatuna jengo la msaada. Wenzetu jengo lao lile pale la bule bule, ndio maana kwamba hawa watu wa bule bule tu. Ndio maana wamepanga huko Victoria, wameona hapafai, pamewashinda wamekimbilia Gymkhana. Maisha yashakuwa magumu. Kama vipi wanapaona hapa pazuri sana, walete na magodoro yao hapa. Walete na vyombo vyao vya kupikia, wapikie humu humu ndani, wasipate shida. Walete kila kitu waweke humu, wapikie humu. Sio wanatengeneza majungu. KMC hawajawahi kufanya mazoezi asubuhi wakati sisi tuna game, hawajawahi. Tumecheza mechi ngapi? Iweje leo?
Manake tayari hao kuna watu wamewatengenezea vitu vya ajabu ili mradi wafuate, na wao wamefuata huo upepo. Mwisho wa siku upepo umekatika, sisi tunapata matokeo hapa.
Mtakwenda kuhamia wapi sasa Mnandi endapo mtatoka hapa?
Hivi wewe mtu mwenye hela unamuuliza eti ukitoka nyumba hiyo unaenda kupanga wapi? Sisi tuna hela, unaweza ukashangaa tunaenda Misri, tunaenda kukodi uwanja Misri.
Ligi hii
Ligi hii si pesa tunayo. Sasa mwenye pesa unamchagulia sehemu ya kuishi. Mwenye pesa anaishi kokote. Kwani Dewji anaishi wapi? Dewji si anaishi Dubai? Si ana pesa? Wewe Kiamba Mkumbe unaweza ukaishi Dubai? Una hela kwenda kupanga Dubai?
nani hao Kiamba Mkumbe Mnandi? Mbona mimi
Wewe wajui si hao kukaa mabwawani wameshindwa Victown watapanga wapi?
nilijua unaniambia mimi.
Sio wewe, hao Viamba Mkumbe wanaenda kupanga wapi sasa hizi? Ndio wanakuja hapa kutengeneza unafiki na nini ili mradi sisi tupoteze game. Sasa sisi hatuwezi kupoteza game kwa wanavyotaka wao. Na hivi vitu vikiendelea tunavyoviona, tunahama kwa sababu pesa ipo mfukoni. Hao KMC maisha yao yatakuja kuwa magumu wakiendelea kubaki na hawa Viamba Mkumbe. Watakuwa wana maisha mazuri katika soka. Sababu sisi tunawapa pesa ya kutosha. Mtu tu analalia mchicha huko, anakuja hapa anakuambia habari za ajabu ajabu na wewe unakubali, unaingia kwenye 18. Bora hawa JKT kwa sababu hawa nao binafsi walikuwa wanataka pointi, wametengeneza mazingira, wakimaliza watapewa posho, lakini posho washaikosa hiyo.
Mnandi, mechi inayofuata ni dhidi ya Singida pale Liti. Mchezo unatarajia labda utakuwa aina gani? Na wao si wanyonge
Singida na wao wenyewe wanajua kabisa mchezo wa Singida ndio mchezo wa Simba kwenda kumaliza ile shughuli. Yaani leo tungetoa sare, mechi ya Singida tukafungwe, ili mradi wakakae pale juu kwenye lile gorofa. Tuahidi lile gorofa kai mtu mwingine yoyote. Lile gorofa lina thamani ya nyota 5 hapa Tanzania. Anakaa Simba Sports peke yake. Azamu alikaa kapaona baridi kashuka. Sawa? Na huyu alikaa kapaona baridi kashuka. Tunaenda kukaa wenyewe moja kwa moja. Tumeshakaa na tutaendelea kukaa. Hatung'oki pale. Kwa hiyo binafsi Singida tumwambie tu hiki kilichomkuta JKT na yeye kama vipi akopi hii formula. Sababu ile kama draft. Akopi formula hii aende nayo. Akishindwa, akiingia kwenye 18 atazalilika pale kwao. Akopi mfumo atafanikiwa. Akishindwa kukopi mfumo ataenda kuzalilika pale, kwa sababu hata hao ndio wale ndio watoto wao wanataka kutengeneza mazingira ambayo wanaona wao yako sahihi. Tunawaahidi tunaenda kuwakanda pale pale nyumbani kwao. Sawa? Tunaenda kuwakanda pale pale. Mechi ya mwisho na tunataka tuimalize kikatili zaidi, ili mradi tukae pale bila pressure. Naamini hawa mechi yao ya mwisho sijajua bado ndio zile bahasha zitakuwa zinaendelea. Waliodhaminiwa ndio wale wale. Maana kama watamaliza na wale wale waliodhaminiwa, naamini hakuna game ngumu. Wao kesho wanajiokotea tu magoli ya mikono, kesho utayaona mengi tu. Yaani Maradona sasa hivi washahamia Tanzania.
ya Tanzania.
Maradona sasa hivi wamehamia Tanzania, wanafunga tu kwa mikono kila siku wanaweka kambani. Sasa magoli yao si hatuna hayo. Watu wanalalamika sio penalty. Sasa ile sio penalty itakawe nini? Au ulijua ile mieleka? Ule mpira wa miguu, unaenda kumkumbatia mtu hana mpira unategemea nini? Wao walaumu wachezaji wao, wasitulaumu sisi. Sisi hatuna shida na wao, sisi tunacheza mpira. Wamelala muda wote, wanapoteza muda, mwisho wa picha wanaenda kuwekwa dakika za jioni, wanamlaumu nani? Benchi ya ufundi linavamia uwanja. Sio uwanja tu, wakavamia mpaka kambi ya Simba kule walipo kule.
Shukrani sana Mnandi.
Asante na watakie majukumu mema.
Utakuwa nani? Kwa hiyo sisi tumeona kabisa tukimwachia huyu nafasi kidogo tutaumia. Tutaumia kwa sababu na hata kikosi chao tunaona kidogo kinaanza kuja kuja. Kwa hiyo tunaona tukiwaachia tu tutapotea.
Bwana, leo dakika 90 tumezishuhudia, tumemuona mnyama Simba dakika za jioni kabisa akiibuka na ushindi. Tuambie, mlikuwa mna pressure ya namna gani baada ya matokeo haya, na kabla ya matokeo haya mechi ilikuwa inalala sana sasa?
Mimi binafsi cha kwanza ambacho nilikuwa nafikiria kwamba tukitoa draw tutaachwa kwenye pointi moja, na wale jamaa wakishika nafasi mbele ya pointi hata moja wasumbufu sana. Kwa hiyo hofu yangu ndio kopo ni hiyo, kusumbuliwa tu. Yaani tungesumbuliwa sana, maana kesho wale wanaenda kushinda kule. Wale kushinda lazima. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria sana, tulikuwa tuna hofu kubwa kwamba tukitoa draw tu, ubingwa tumewaachia.
Lakini sasa hizi bado miongoni mwa kauli zako ambazo ulikuwa ukizizungumza ni kuhusiana na kwamba klabu hii ya Simba tunatengeneza timu. Leo hii bado tunazungumza na wewe unasema mna matarajio ya Simba kuwa bingwa.
Au
Lihali mwanzoni kabisa kabla ligi alikuwa huja kuanza kuzungumza, ulianza kuzungumza kwamba Simba hii ndio tunatengeneza timu na matarajio ya ubingwa ni miaka miwili ijayo. Unaiona Simba hiyo kuwa bingwa leo?
Unajua kwa nini napata matumaini? Kwa sababu tunakesha kwenye maombezi, tunaenda kwa Mwamposa, tunaenda kwa machungaji wengine wengine, tunaombewa. Tukiombewa sasa hivi ndio kidogo tunapata ile nafuu nafuu kupata moyo kwa sababu Simba tunafanyaje? Tunashinda. Sisi sio kama tuna kikosi kizuri vile, labda tumetengemaa sana, ila tunajaribu kutembea na huu upepo. Upepo uko upande wetu. Kama upepo uko upande wetu, hata kama tunarekebisha kikosi, natakiwa tuwe na moyo tena, tunaweza kufanyaje? Tukachukua ubingwa. Unajua ndio itakuwa historia kwa mara ya kwanza klabu inarekebisha kikosi na kuchukua ubingwa. Sasa tunataka kuitengeneza historia ambayo haiwezi kutokea tena kwenye football.
Elie Mpanzu leo.
Yule mtu babu ana dakika zake chache tu za kucheza. Unajua Mpanzu ushagundua sasa hivi. Mpanzu atakiwa tumweke na Ahoua ndani, tukimweka Chasambi, Mpanzu, Ahoua. Hapo tunashinda goli mapema sana. Na leo tumejaribu kuona ubora wa wachezaji ambao kidogo wamebaki nje.
Tumeona ubora wao kuliko ni wale walioanzishwa. Kwa hiyo ili kocha nao pia atakiwa alitizame, kwa sababu nimeona Ateba anakosa sana magoli. Unajua mimi sio mtu wa kona kona hivi. Mimi nanyookaga. Ateba bado. Ateba bado. Hata kama kaombewa bado natakiwa akae sawa ajirekebishe.
Hata kama
Hata kama kaombewa lakini bado unajua ball control, receiving yake naona ni mtu ambaye bado ni heri tukamchezesha ndugu yetu Mukwala, tukamchezesha at least tunaweza tukapata matumaini, kwa sababu Mukwala ana receiving nzuri, anaweza kucontrol mpira, umeona ana speed, lakini Ateba ana nguvu lakini anashindwa kuonyesha kwa nini amepewa nafasi uwanjani. Kama leo amekosa mara nyingi sana, japo na tunampa na nafasi goalkeeper amejaribu kuokoa, lakini Ateba bado anakosa sana, yani anakosa sana. Yeye na goli anakosa, yani inatumiza sisi. Na mimi labda niseme moja kwa moja, Ateba bado kuanza kikosi cha kwanza bado. Ili ajitahidi, anatakiwa aonyeshe, anatakiwa atuaminishe sisi ni kitu gani anafanya, so mpaka aende akaombewe ndo aje afunge. Hizo mambo hatutaki sisi. Nataka acheze moja kwa moja, afunge tuone kitu gani kimefanyika.
Kwa kumalizia, labda kwa namna sasa ambavyo mwenendo mzima wa Simba Sports Club ambavyo unavyoenda, tunaiona Simba hii kwenda kucompete na Young Africans ambayo tayari na yenyewe pia inaonekana ya kwamba imesheheni baadhi ya wachezaji na tayari wanaanza kuonekana wanaingia kwenye mfumo wa German machine.
Unajua mimi binafsi nakuaga sio mnafiki. Yanga wana wachezaji wenye quality. Yanga wana wachezaji wazuri. Kwa upepo mbaya ambao umewapitia ni ile upepo wa kupoteza kocha, kumleta kocha mwingine, ni lazima timu yoyote ilose. Sababu timu ikilose lazima utaona utofauti, kwa sababu kocha aliyokuwepo mwanzo alijaribu kuwatoa wachezaji kambini wakawa wanaishi majumbani mwao. Ile ilipoteza sana confidence na quality ya wachezaji na kuwa na physical, ilipoteza sana wachezaji wa Yanga. Lakini kocha huyu amerudi moja kwa moja kuambia wachezaji wakae kambi na wacheze mpira wa speed na wacheze mpira mzuri. Kwa hiyo unaenda kuiona tena Yanga ile inaanza kufanyaje, kuinuka. Na Yanga ikiinuka, ikishika nafasi pale juu kwa quality iliyokuwa nayo itakuwa shida. Bora tuendelee huku kucheza na kinguvu nguvu huku huku, tupambane nao, washuke tu kidogo ili ubingwa tuchukue msimu huu, sababu tushachoka na sisi. Kila siku tuachie wao bwana. Yaani safari maana ubaya ubwela. Yaani wafanye wafanyavyo. Tutapanda milima, tutashuka maporomoko, tunataka ubingwa msimu huu. Maana ubaya ubwela watakuwa na kikosi kizuri na sisi tutakuwa na ubingwa mzuri. Kikosi kizuri tuachie wao, ubingwa tuachie sisi. Au mnasemaje?
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru bwana.